Huo dogo nimesikia sana tokea Iringa, sio wapi, kwa ni upande wa kule kule. Kwa inaonekana yeye aliusikia ule wimbo akaurudiaga akaufanya video, lakini wimbo ni wa kwangu mimi, na pengine alikuwa na akili kwamba yule kwa sasa hivi muziki yake anaimba huu wimbo hawezi kuja kuuimba tena. Kwa kajua tu wimbo ule itakuwa shausahaugi. Kwa hiyo aliuimbaga akaushutiga akautoa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa mara ya kwanza Rayvanny ameamua kufunguka juu ya kila ambacho kinasemekana kwamba ameiba wimbo wa moja kati ya wasanii ambao ni underground unaoenda kwa jina la Naogopa, wimbo ambao inasemekana ameuiba kwa msanii ambaye anafahamika kwa jina la Riza Stadia, ambaye alitengeneza wimbo wa video kwa njia ya video mnamo mwaka 2017, ikiwa ni miaka miwili hivi ambayo imeshapita, na ilikuwa ni mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 huo mwaka wa 2019. Of course, kwa upande wa Riza Stadia alikuwa tayari ameshatengeneza huo wimbo kwa njia ya video na ulikuwa umetengenezwa chini ya usimamizi wa Magic Digital Studio, na director ambaye alifanikiwa kumsaidia kwenye kuongoza hiyo video alikuwa anafahamika kwa jina la Rexon Director, yani director Rexon. Lakini pia wimbo ulikuwa ni mrefu kidogo tofauti na vile ambavyo Rayvanny amefanya. Wimbo ulikuwa na urefu upatao dakika 4 na sekunde 31. Sasa Rayvanny amekuja kujibu tuhuma za wizi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na hivi ndivyo ambavyo ameweza kufunguka na kuweka wazi juu ya hilo jambo.
Inakuwaje mzee wangu?
Bana fresh kama hatari.
Shwari. Drip boy. Naogopa, naogopa kwanza kwenye naogopa pale ulikuwa na yani nini hicho tulikuwa tunakizungumzia?
Naogopa ni wimbo wa mapenzi tu ambao unaelezea mapenzi, jinsi ambavyo watu wanagombana. Yaani yale matatizo yanatoka kwenye mapenzi. Kwa hiyo inafika time mtu kana matatizo yanakuwa mengi, unaona kama bana mwenyewe naogopa kujiingiza kwenye mapenzi. Yeah, so mwenyewe pia katika kipindi hiki nimeona niko katika mood hizo, so nikaona okay, so mbaya nikafanya.
Story ni nyingi sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram watu wanaona kuna posti, kuna jamaa analalamika kwamba naogopa umeiba. Lakini pia kwenye YouTube pia watu wakiangalia wanakutana na hiyo ngoma aliimba, title ya nyimbo pia naogopa. Hebu tuweke sawa story hizo zikoje?
Mimi nafikiri ifike time tu watu pia wawe watu wa kuchunguza vitu before hawajaviongea kwa watu wa media na watu wengine. Lakini mimi nikisema nielezee Naogopa, Naogopa ni wimbo wangu na ni wimbo wangu wa muda mrefu, kabla hata sijaenda Wasafi. Na ni wimbo ambao nilirekodi 2014 kama sikosei, 2014 mwishoni au 2015. Nilirekodi na Yankees Morento kwenye studio ya Mensen Selector. Ya, na nilifanya kipindi kile, kipindi cha Moto Band, nazunguka na Moto Band, so niko na kina Izeman, unaona?
Zamani sana.
Unaona kuna clip nilikuwa natambaa kama niko sehemu watu wengi walikuwa tunafanya mazoezi. Nilikuwa naandika wimbo niko sehemu ile, wakati niko pale. Yeah, so 2014 2015 ndio ule wimbo nilirekodi. Ukiingilia hata YouTube kuna mtu aliuweka ule version ya kwanza kabisa. Sababu niliufanya pale, nikaja nikaurudia na Liza pia, kipindi nimetoa kwetu nikataka kuutoa lakini nikakosa timing ya kuutoa. Kwa haukutokaga. Lakini ile version ya kwanza kabisa ambayo nilifanya na Mesen Selector 2014 15 kama sikosei. Version ile ya kwanza kabisa nilikopo nayo katika simu. Sasa unajua ukiwa na aso washikaji zako akiwa nitumie unipe na hapa. So nikawapaga washikaji zangu fulani hivi, Mbeya ule wimbo ulisambaa. Kwa mdogo wangu mmoja Baraka, na nyimbo zangu nyingi sana za zamani za kina Shikwambi sui nini nini nini, watu wengi wananifuatilia wanajua. Kwa ule wimbo ulikuwepo yani ambao watu wanao. Na nyimbo zangu zingine ambazo hata sijaitokaga lakini ukizifuatilia za zamani zile zipogo tu. Kwa hiyo huo dogo nimesikia sana tokea Iringa sio wapi, kwa ni upande wa kule kule. Kwa hiyo inaonekana yeye aliusikia ule wimbo akaurudiaga akaufanya video, lakini wimbo ni wa kwangu mimi, na pengine alikuwa na akili kwamba yule kwa sasa hivi muziki yake anaimba huu wimbo hawezi kuja kuuimba tena. Kwa kajua tu wimbo ule itakuwa shausahaugi. Kwa hiyo aliuimbaga akaushutiga akautoa. Lakini sasa mimi ndio nasema muziki ulivyo unaendaga na time. Kwa kuna kipindi mimi nikiona kwamba okay, ngoja nifanye kitu hiki nafanya. Mimi nakwambia sijafika level ya kwenda kuchukua Eti kitu cha mtu nikakifanya mimi. For what? Kuna vitu vingi sana vya kuimbia. Mimi naweza nikaandika hapa nyimbo 40 kwa leo na zikaiti zote. Yaani unaelewa sijui. Na hata wakati tuko studio, mimi wakati tumepiga kodi nikawa naongea na Gachi. Kwani Gachi nisimbe kitu kingine, wimbo wa muda sana. Sasa nitaka kutoa ule ambao ninao. Simu yangu sika itakuwa ina charge. Ngoja niku play. Ambao nilikuwa nataka kutoa. Lakini nikasema huu muda ushapita sana sababu nilifanya na Liza 2016 kuacha version niliyofanya kwa Message Selector. Ngoja nimtumie. Huu hapa. Huu hapa. Huu. Sasa ni version ambayo nilifanya na Liza. Hii 2016.
Mapenzi chenga yakikupiga una sarenda
Kuna huu. Sasa ukiingia YouTube pia kuna ile version ya kwanza sasa ambayo nilifanyaga na kina, usikize huu. Huu ndo nilifanyaga na Yankees sasa kwa Message Selector.
Pale 2000 na
Ambao huu mtu kauweka ni 8 months ago, kaweka YouTube.
chenga yakikupiga una sarenda na wengi wakipendwa.
Huu. Unasikia? Kwa ni wimbo wangu ambao ni wa kwangu yani si hata sina hata muda wa kuelezea sana, sijui ni wangu kaniibia, kwa sababu mimi siwezi kumuibia wimbo mtu. Ila sema nilikuwa naomba ifike time hata serikali pia waone jinsi gani ambavyo wanaweza kutulinda wasanii, kwa sababu mtu kama mimi nikaonekana namuibia msanii ambaye naye mwenyewe anapigania ndoto zake aje kusaidia ndugu zake, sio kitu kizuri, kwa sababu hata watu wanaona kama Rayvanny tunampenda anafanya muziki wake, lakini anakuaje sasa anaanza mambo ya kuiba nyimbo za watu, fikiri kidogo anapambana. Lakini sio kweli. Yaani hao watu wanatumia nafasi hii sasa kukuchafua, au wanatumia nafasi hii naye awe maarufu, kwa sababu anajua akionekana Rayvanny kaniibia wimbo. Mimi nimeenda hadi COSOTA, kuna mtu anasema chuchumaa wimbo wake kakomaa kabisa. Tunafika pale, verse ni tofauti ila biti zimeendana. Biti vipi tena? Biti tofauti lakini kama kuna vitu vinaendana yeye kavitengua. Kwa hiyo imekuwa sasa kila mtu anaweza akaongea kitu chake kuhusiana na sanaa. Alafu sasa hizi muziki biashara, muziki ni kazi ambayo mimi familia yangu, watu wangu wanategemea hichi kitu ambacho nakifanya.
Yule jamaa sasa ambaye analalamika kwamba nyimbo yake wewe umeiba, amekucheki wewe au labda akapeleka kesi COSOTA ama ikoje?
No. Mimi nimeona mitandaoni tu. Nafikiri labda unajua kuna ile kuna na washikaji zako ambao wanakuambia usikubali, lakini wewe sikuambia ukweli, hawajui wimbo uliutoa wapi. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaweza akawa anajua ukweli aliutoa wapi, ndio maana anaweza kae mwenyewe hataki sababu sijamsikia sehemu alipoongea yeye, lakini nimeona tu watu wanazichanganya clip za wimbo wangu na clip zake. So mimi niwaambie tu watu wote kwamba wimbo ni wangu na Rayvanny bado ubongo wangu ni mbichi sana. Yani bado nimewambia jana, ubongo wangu bado unalia nga, nga, yani bado sana. Yani level ya kuja kufika kumuibia mtu so leo yani. Yani eti mimi nimuibie mtu wakati mimi hapa hapa naweza nikaandika wimbo. Hapa hapa naongea na wewe nikaandika hata nyimbo 7 8 9. Na mimi I used to be a songwriter, nawaandikia watu ngoma. Leo hii eti nikae eti Iringa kuna wimbo wadogo mkali. Kwanza wimbo wenyewe alivyoimba kaukosea, wimbo wangu kauharibu, kaimba vibaya. Kauimba vibaya, kavuruga vuruga. Sasa mimi siwezi kumshtaki sababu najua hela kunilipa hana. Lakini tunapenda tuwe na heshima, wawe na respect, wajue kabisa kwamba hawa ni kaka zetu, tuwaheshimu. At least hata aje sema bro nisaidie, lakini ukichukua wimbo wangu kauimba afu bado unataka uje unichafue tena kwa wimbo wangu mwenyewe, it's painful. Inauma ya. Kwa hicho.
Kwa wasanii ambao wanatoka sasa hivi wameshaona kama hii ni fursa kidogo ya kutumia wasanii ambao wameshatoka, lakini pia kutumia zile nyimbo ambazo watu wamezifanya kutumia kama ni mgongo wa kutaka wao kutoka. Una lipi la kuambia labda?
Mimi nachoweza kusema kwamba muziki hauna njia za panya bro. Ya, ukiona mtu anaiti ujue basi anaiti kweli. Yaani nimetoa kwetu, nimetoa natafuta kiki, nimetoa Salome, nimetoa unaibiwa, nimetoa Chombo, nimetoa Makulusa, nimetoa Tetema, Mwanza, mangoma yote hayo nikaimbe leo unaogopa. Mtu mwenyewe yuko mtu jumlisha vitu. Rayvanny nyimbo zote naimba hadi kizungu siku hizi. Bad girl you can be my baby mama. Hey, leo nikaibe naogopa na Niheshimuni jamani. Hey, heshima iwepo kwa kweli. Mdogo wangu uko Iringa sulipo njia ya muziki hauna mambo ya mkato. Umeimba vizuri cover, lakini cover umeimba vibaya. Wimbo umechukua kama umeuimba vibaya. Sijapenda. Mwenye wimbo sijapenda. Lakini pia hakuna njia za mkato kwenye muziki. Fanya kazi, muombe Mungu, fanya kazi kwa bidii utafanikiwa. Usiibe nyimbo ya mtu, usikaenda kuimba tu. Na watu pia kupick mix pick mix, sijui umeiba, una mix mix vitu, acha hiyo mambo. Vanny Boy ubongo bado ni mdogo sana, unalia.
Imani yangu ni kwamba umepata message kamili ambayo Rayvanny ameiongea. Hebu sema nami kwa njia ya comments, Then make sure kwamba umetune in kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then bila has billion nitahakikisha kuna update ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine kwa undani zaidi. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.